Baadhi ya wazazi katika kaunti ya Bungoma wameelezea matumaini yao kuwa wanao ambao wako katika likizo watapata mazingira mema bila kujihusisha katika visa potovu vikiwemo utumizi wa dawa za kulevya. Wakizungumza na kituo hiki, wazazi hao wamewarai wenzao kuwafunza wanao maadili mema hasa wakati huu wa likizo. Vilevile, wameongeza kuwa ipo haja ya wazazi wenzao kutenga muda wa kuwaongelesha watoto na kuwapa ushauri nasaha ili kuzuia visa vya watoto kujitoa uhai na waweke msingi mwema wa kimaadili kwani maadili mema huanzia nyumbani.
Tuweze kuwaongelesha kwa upendo. Mtoto anaweza kuwa ameperform vibaya, hajaperform vizuri, lakini kama mzazi umuongeleshe kwa kutumia hekima. Usimchape wala usimwambie maneno ambayo hayastahili, kwa sababu watoto wetu saa hizi wengi wao wanatoa maisha yao kwa sababu ya yale maneno ambayo tunaambia watoto. Kwa hivyo hata mtoto asipo perform vizuri, umuongeleshe vizuri.
Watoto ni wetu. Hakuna vile sasa utahepa mtoto wako. Mtoto, mzazi lazima ufunze mtoto maadili mazuri. Akienda shule lazima ajue ni nini imempeleka shule, ajue ameenda kusoma. Na malezi mazuri yanaanza na mzazi nyumbani. Ni wewe mwenyewe kumfunza mtoto wako jinsi ambavyo akienda shule ndakana afanye, ndakana aheshimu wazazi, walimu, ndakana akae na wenzake vizuri, ndakana ajue ni.
Nikiripotia kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Diana Mukhwana.